Wamekuwa bila ajira tangu janga la homa ya korona kubisha hodi humu nchini mnamo mwezi Machi. Kulingana na naibu kamishna wa Kajiado Charles Wambugu, baadhi ya fedha walizopokea kufadhili mradi huo zitatumika kuwapa mkopo vijana hao ili waanzishe biashara ndogo ndogo. Wambugu amefafanua kwamba ni vijana wa kati ya miaka 18 hadi 35 watakaonufaika kwenye mradi huu.
Tumeongea na wananchi, tumewaambia kazi iko, na pia tukiendelea, kabla tuanze kazi pia tutaongea na wao, kwa sababu pia tungetaka kuwaelezea umuhimu ya kitu tunaita savings. Ukilipwa hiyo pesa, hata kama utalipwa after one month, unatoa kidogo, ingine unaweka kwa account ndio uweze kuchukua hata kama ni mkopo kidogo ya kuanzia biashara yoyote ambayo wewe ungetamani.
Ile kitu ningeomba serikali ni kwamba ijaribu kuajiri hawa vijana wetu kazi, kwa sababu kwa kweli hawa ni vijana wengi walikuwa wanafanya kazi kwa makampuni mbalimbali, lakini kwa sasa hivi hawafanyi kazi. Ile ningeomba serikali iweze kuconsider sana hawa vijana wetu ili waweze kupata fedha za kujimudu kimaisha.
Tulikuwa kazi lakini tukavutwa juu for some time tukasimamishwa ndio hii story ya corona iishe, lakini venye hii mradi imetokea tumefurahi sana. And at least hata ma siblings pia wanaendelea vizuri.
Before the COVID-19, I was a teacher in a private school called Golden Key in Kajiado. So because of this pandemic, that's why I'm here to come and search for this job, and I'm hoping it will help the people like me as teachers who are in private sector. Who
Zaidi ya wakulima 300 wa shirika la kilimo la Weiwei katika kaunti ya Pokot Magharibi wanatarajia vuno nono la mahindi kutoka kwenye shamba.